Hey, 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 hey. Feel the track, feel the track, feel the track. Hey, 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 feel the track, feel the track, feel the track. Hey, hey, hey. Baba mbona ukanikimbia? Hey, hey, hey. Maisha magumu ndo yalochochea. Hey, hey, hey. Kukumbukana na kulilia. Hey, hey, hey. Kweli ngependa we kunirudia. Dingi so vizuri vo, tazama vesi nacheza. Unatakiwa ya fedha na ulishatudekeza. Why? Izika kipindi mheshimiwa serikalini, katibu wizara fedha miguu toki mezani ofisini. Fanya kazi ya simu za fanya biashara kwa jumla. Kiomba msamaha kodi shike moja unusu unachuna. Siku understand mtoto wa jirani kukomaa sura. Wengine wamekonda mfano wa asta kafirwa, ningekuwa vipi sugu nunda na sikuzifahamu tabu. Unaibu kufikiria mko wa pili na kumfukuza babu. Na tulipokueleza ukatujia moto juu. Watoto mkome, subini wakati wenu sio huu. Serikali dandas rahisi kuvunja baraza. Haibu kutufahamisha mpaka habari ilivyotangazwa. Sasa tulistushwa kidogo mazafe kwa pressure. Haitambua mapema kitakachofuata ukata pesa. Unajua sura pa kuificha uliandamwa na vikwazo kama mtu wa kilabu kilevi kupotezea mawazo. Pombe inasaulisha madeni. Smi mtunzo tungo hautosaza husposali. Chini ya jua kali hii nafahamu tamu ugali. Ikafika kipindi hatukupati na senti mfukoni. Kija daikodi baba jarudi unajificha chooni. Ukaanza kwa makuzi sikusifii hizi kejeli. Sina cha kuteli ukawa mfukuzia maosigeli. Uko ulikuwa dogo kiumri uliwadanganya kila kisi. Na kutimiza yale yote alokutuma wako ibilisi. Tukaona sio tabu tulipofahamu hayo unatenda. Kaitwa mtu mzima kukomoa nao kamtia mimba. Vikao chungu mzima ndugu kujadili vikali. Tukumalizia msosi sufuria unazitia msumari. Akisha dhulumu hofu tumbo joto homu akai. Baada ya dakika kaza odi odi za wanaomdai. Sina imani naye namchukulia tufaza mkatili. Sasa wakati wa kudoza na tutazama sehemu za siri. Endelee. Knock knock.
Haya, umeshuhudia mwenyewe performance hii tuliyopewa hapa studio. Utaendelea kuziangalia nyingi zaidi wakati tunapata break kidogo. Well, kwa kawaida huwa hatuchezi muziki hapa, lakini kwenye hii interview leo nitakuwa na kuchezea muziki kutoka kwa mwenyewe hapa Domo Kaya, kwa sababu well, hiyo ni bahati kuwa naye leo hapa, na kama ambavyo namuona yeye ni mwanamuziki kamili, sio msanii. Kuna msanii na kuna mwanamuziki. Mwanamuziki ndio kama huyu ambaye performance yake umeiona hapo. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na Domo Kaya pamoja na producer wake. Ana ngoma zake mbili ziko hewani sasa hivi. Ya kwanza inaitwa I Care, alafu nyingine inaitwa My Chick ambayo amemshirikisha G Nako. Ngoma kali sana na zote, na kuwekea link kwenye description ya video hii, tafadhali nenda kazitazame zote uenjoy, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel yake ya YouTube kwa sababu ni channel mpya. Atatueleza, unajua mengi yametokea hapa katikati, lakini sasa hivi moto aliokuja nao naamini kabisa si wa mchezo. E bana, vipi bro?
Safi sana, mambo vipi?
Karibu, karibu sana.
Da, nashukuru sana kwanza kuwa hapa.
Au sio?
Nimekuwa nikifuatilia na kuona muda mrefu. So na mimi ilifika wakati nikabidi nikutumie message tu bana.
Yeah man.
Nadhani ni wakati na mimi umefika nije sasa nifanye kitu changu hapa.
Ilikuwa ni heshima kubwa sana. Nikukumbushe mimi na wewe, wewe unaweza usikumbuke, lakini mimi na wewe tulikutana mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2013. Tulikutana Mikocheni ambapo kulikuwa mna shoot video ya wimbo wa Mwana FA na Wananjenje.
Oh, kama zamani bwana, long time.
Kama zamani. Kitambo sana. Enzi hizo nilikuwa nafanya kazi Bongo 5.
Oh, sawa.
Au sio?
Sawa, nimefurahi kumbe tulishakutana nyuma.
Kitambo. Achilia mbali kukufahamu wewe kama Domo Kaya of course na mshikaji wako Mandojo.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi wewe ni mtu mwenye memories nyingi sana kichwani mwangu.
Nashukuru, asante sana.
Au sio? Naamini pia na wewe kwa sababu bana Domo Kaya na mwenzie Mandojo amefanya mambo makubwa sana, au sio? Lakini wamuona ni mwenye afya, buheri wa afya. Kwa sababu Domo Kaya utakubaliana na mimi kwamba sio wasanii wote mlioanza nao wako kwenye uchangamfu na uwezo kama ambao bado uko nao mzee.
Hilo nitaadmit.
Sijui siri yako ni nini?
Bana kweli, kiukweli hata ukweli nafahamu hilo kwa sababu pia mazingira ambayo wasanii ambao tulikuwa zamani kidogo wengi ambao tulikuwepo mwanzo tuna mazingira magumu kidogo, sio Naelewa kwa nini unasema hivyo.
Yeah. Yeah.
Na mimi labda niseme tu kitawasaidia na wengine ambao watataka kufanya coming back, sio yenye nguvu.
Yeah. Yeah.
Mimi mara nyingi nikiamka asubuhi nakimbiaga mimbio yangu asubuhi mpaka Coco Beach nikitoka Kinondoni kule kwangu. Nafika kule na mazoezi vyangu viwili vitatu, kidogo nacheza cheza na hewa mashwati kidogo ndogo ndogo. Alafu narudi zangu nyumbani. Kwa hiyo nafanya mazoezi, hiyo ni cha kwanza.
Okay.
Na sio kama nimeanza hivi karibuni kufanya mazoezi, hapana.
Desturi yako hii.
Yes, ni kitu nafanya siku zote. Na hata ku swala la mambo ya kupiga instrument, kupiga gitaa na kuimba ni kitu ambacho tumekifanya miaka yote, so sikuwahi kuacha.
Yeah.
Niliendelea hata kama unaona sikuwahi kuachia ngoma tena mpya au niaje au lakini nimeendelea kufanya kitu ambacho nakipenda kwa sababu ni kitu ambacho nilikichagua kukifanya, nilikijifunza na nilikuwa napenda kufanya, so sijawahi kuacha kupenda kufanya.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo practice makes perfect.
Yeah, man.
Kwa hiyo mimi ku maintain nafasi yangu au ku maintain kitu nilichonacho, kukipiga polish kisiingie vumbi sana,
Yeah.
najaribu kufanya hayo yote ambayo nilikuwa nayafanya siku zote kabla sijafahamika hata.
Okay.
Yes.
Nice, nice.
Pia na mwaka kama sasa hivi ni mwaka wa unaenda watatu sijapiga alcohol yoyote.
Ah, upige mtungi kabisa.
Nilikuwa napiga, nimerelax kwa sababu natakiwa, nadhani unajua sisi wengine tukifanyaga hivyo vitu tunakunywa tu siku zote, unakunywa zako au fikiri hata kama sinywi kiasi hiko, lakini nilikuwa nakunywa naona kawaida, it's a part of life.
Sasa hivi umeacha. Eh.
Lakini
Yeah.
nadhani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanya nichelewe kwa sababu vitu kama hivyo, nachelewa kufanya labda mambo kwa wakati.
Oh. Okay.
Unajua unaweza kusema ukapanga kesho saa 4 nikafanya mambo yangu na hiki na hiki na hiki, lakini unaweza ukaamka saa 7 kwa sababu labda jana umelala saa 9.
Yeah.
So nilibidi vitu vingine tu nivipunguze ili niweze kufanya mambo yangu yaende kwa wakati.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Tutarudi nyuma kidogo, lakini sasa hivi nataka tu maintain hivi vilivyopo hapa. Kwanza producer wetu nani, studio inaitwa Tribal Records au inaitwa
Treble.
Studio inaitwa Treble
Treble.
Treble.
Records. Treble Records, yeah.
Yes.
Treble ni kipati fulani kwenye hizi software za muziki.
Yes.
Ni kiwakilishi cha muziki.
Ni bass.
Unaona, kwa ambao kidogo wamesoma muziki, unaona tuna vitambulisho viwili.
Okay.
Unaona kitambulisho cha sauti za juu ni treble na kitambulisho cha sauti za chini ni G-Cliff.
Okay. Aha.
Unaona, kwa hiyo nilichukua ile treble kama treble nikaita Treble Records.
Oh, okay. Oh, okay.
Yeah.
Okay. Wanakuita nani?
Naitwa Twist Daddy.
Okay.
Yeah.
Ndio umeproduce ngoma mbili hizi za ambazo tumetambulishwa, lakini
Kwenye hizi mbili zilizotoka nimeproduce My Chick.
My Chick. Oh, okay.
Lakini hapo nyuma niliproduce pia Kiti Changu.
Oh, huh. Okay.
Yeah, nilifanya hivyo.
Okay.
Na kwenye album nimeproduce karibia nyimbo 8.
Oh, katika ngapi kwenye album?
Unaona? Nyimbo 8 jumla.
Kwenye
Unaona kwenye nyimbo 12.
Kuna nyimbo ngapi?
album ina nyimbo 12.
Okay, hiyo ni robo tatu ya nyimbo zote umeproduce wewe.
Yeah, of course, yeah.
Very nice.
Yeah.
Well, tuanze kwenye My Chick. My Chick ni ngoma kali sana yani.
Sana sana.
G Nako mle kaua sana kukusupport wewe. Well, kwanza umeni surprise Domo Kaya kitu kimoja. Umetoa ngoma mbili, I Care umeimba sana.
Yeah.
Wataisikia ukiperform live hapa.
Ndio.
Kwenye My Chick umebadilika, Domo Kaya ana rap. Tena this time sio tunaitaka melodic rap, yani rap ambayo ina melody ambayo umeifanya zaidi, lakini sasa hivi ile hip hop kabisa. Unawezaje kubadilika kiasi hiki na usioneshe kupwaya kwa namna yote?
Kwanza mimi nimekuwa na rap, nimekuwa kwenye hip hop, sio, nimekuwa kwenye mazingira hayo kwa sababu kakaangu alikuwa anafanya muziki.
Yeah.
Kakaangu anaitwa David Wabak, DW.
Mhm.
So na ndo aliproduce mixtape yangu ya nyimbo 17 nikiwa Arusha.
Okay. Aha.
Yeye ni producer pia.
Okay.
So nimekuwa kwenye mazingira ya kurap na sijawahi kuacha kurap kama ambavyo sijawahi kuacha kuplay guitar na nini. So ni vitu ambavyo na maintain vyote kwa pamoja.
Yeah.
Nasemaga mimi ni ile 3 in 1.
Okay.
Ni sio mtu, ni mmoja katika watu watatu ndani ya mmoja, kwa maana ya kwamba naweza nikaimba straight up, yani naimba tu vocal melody, maneno vizuri nini, napiga na instrument yangu at the same time.
Mm. Yeah.
Naweza nikapiga hiyo guitar huko nika rap at the same time.
Yeah.
Naweza nikapiga hiyo, nikaimba hiyo melody, nikapiga melody kali alafu nikaanza ku flow, ikawa kama wameingia watu wawili at the same time.
Yeah. Okay.
So ni kitu nime practice, napenda kwanza kufanya kubadilika, ku switch. Na hata ukiangalia nyimbo ya My Chick, Ilikuwa ni kusudi kwa sababu najua nimekutana na mtu wa aina gani.
Ehe. Naye anaweza.
G Nako naye ni mtu wa kuswitch sana. Yes, anaweza kaimba kama unaona chorus kaitendea haki sana.
Yeah. Sana.
Na mbele ka rap. So I would have done the same kama tange kwa alikaa kwenye ngoma yake. Ningetaka nipige chorus nichane.
Oh yeah. Okay.
So nilikutana na mtu wa style zangu. Yaani nilikutana na level yangu ambayo nilisema kabisa huyu. Yaani ukilegeza kwanza yenyewe inakuwa tatizo. Yes, ndio maana unaona tofauti. Na mimi napenda kubadilika. Ukiangalia hata hii album ya Digala, nyimbo nyingi sana ni ziko tofauti. Yaani hamna ladha ile ya mara moja unasema inavyoenda hii ya kwanza na ya pili zinaenda hivyo hivyo zinafanania.
Ehe.
Hata midundo ukisikiza ni tofauti kwa sababu ya kubadilisha na instrument, sio?
Okay.
Kwa hiyo switching is everything. Kama najua sasa hivi game imebadilika, siwezi
Oh yeah.
Sana.
kung'ang'ania kufanya style yangu kama naweza nikachanganya midundo ya sasa jumlisha na style yangu ambayo tulikuwa sisi ambao watu wanaimisi na wanaipenda na kukubali, then kitatoka kitu kipya.
Yeah.
So nilimwambia mwanangu, nataka nachotaka kukifanya ni kwamba kuleta ile yetu, alafu tujumlishe na hii midundo ya kisasa, tu mix, alafu tulete kitu kipya.
Okay.
Na ndio maana nimejaribu kufanya na watu ambao wako kwenye game na wana run sasa hivi vizuri.
Yeah, sure.
Yes.
My Chick ni ngoma kali sana, Trees.
Yes.
Mwanzoni wakati naisikiliza nikahisi, nilikuwa sijui kama producer wewe. Nikawa nasikia nikahisi labda ametengeneza Kimambo, kwa sababu ndio Kimambo ama yule producer ambaye anafanya nyimbo za Rayvanny kuna muda. Anaitwa nani yule aliingia kwenye ugomvi na Rayvanny? Nyinyi Esco. Nani yule anatengenezaga nyimbo za
Gachi.
Gash B, yeah.
Yeah.
Nikawa nadhani Gash B kwa sababu anatengeneza za Whozu za nani. So ni testi za muziki wa Klabenga wa Kibongo. So hiyo ni compliment kwamba kazi nzuri sana mzee.
Yes. Yeah. Ni bonge la ngoma.
Lakini bonge la ngoma, lakini umetengeneza nyimbo 8 kwenye album ya Domo Kaya. Tutaiongelea hiyo.
Yes.
Kupata bahati hiyo ya kuweza ku produce legend kama yeye, ni kitu kina maana gani kwako?
Kwangu ni kitu ambacho kina maana kubwa, yani ni brace, unaona?
Yeah. Okay.
Nilimwambia Domo, unajua kufanya kazi na wewe is like a brace, kwa sababu Domo ni mtu ambaye kashafanya vizuri sana huko nyuma.
Yeah. Sure.
Unaona? Alafu ana muziki ambao ni wa tofauti. Unajua hata kufanya naye kazi inatakiwa kidogo uwe producer ambao una uwezo. Unaona, kufanya kazi na mtu ambaye ana uwezo alafu mpate kitu kizuri, of course.
Unaweza ukamkimbia studio huyu.
Unaona, kwa sababu ana vitu vyake, anakuja anapiga gita, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa producer uwe vizuri. Unaona, kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana.
Sasa.
Yeah.
Domo Kaya kumwamini producer ambaye wengi hawamfahamu. Ni nini uliona nini kwake?
Jamani msikivu, lakini pia ana kitu cha kutoa.
Okay.
Make mwenyewe pia ni artist at the same time.
Oh, okay. Una rap, unaimba mzee?
Naimba sana.
Okay.
So ana vitu vya kisasa vingi, ana idea nyingi za kisasa sasa hivi jinsi soko linataka. Lakini pia nadhani mimi nazunguka studio nyingi, napenda kurekodi. Kuna baadhi ya nyimbo nyingi nimeachaga ma studio, nikienda naona kama usumbufu sirudi, ujue.
Okay, unawachia.
Sipendi usumbufu. Najua mimi naweza nikatunga nyingine tu, sitaki kuanza kusumbuana kwa ajili ya kitu kimoja.
Okay.
Kwa hiyo kuna sehemu nimeacha manyimbo mengi mengi sehemu nyingi, lakini huyu nilivyokutana naye, nilikutana naye nilivyoenda kufanya ngoma ya Malkia Karin ambaye alinishirikisha, inaitwa Kitorori.
Oh, yeah. By the way, big up uliua sana mle pia.
Asante sana, sijai kuangusha.
Yeah.
Ndo nilipata kufahamiana na Twizzy Daddy, sababu vocal mimi nilienda kuweka treble sounds pale.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilitaka kujua ana nini cha ziada. So nilichukua mawasiliano yake nikamwambia like I want to come back and see what we can do.
Yeah.
Kwa hiyo alinialika siku moja ambayo alipata time, nikaja hapo. Tukaanza hivyo, tukarekodi moja, nikamwambia unajua nini, wewe una kitu lakini lazima tuzoeane. Maana inabidi iwe team.
Yeah.
Hata unaona mimi na Dojo, kwa nini tunaweza tukafanya poa tukiwa pamoja? Kwa sababu ni teamwork. Yaani lazima wewe una kitu, sema tuzoeane tu kwanza, tutajuana hapo mbele.
Yeah.
Yeah.
Na uzuri wa Twizzy Daddy nimempendea kwanza, yeye pia ana makeke mengi, ana mambo ya kusema labda atakuwa ni mtu wa mitungi au mtu sijui nini nini ni aje, ana.
Oh, yeah.
Yeye ni straight up music.
Yeah.
Sasa mimi this ni kama mimi kama kipindi changu cha pili hiki. Sawa, siwezi kutaka kucheza, siwezi kutaka kufanya masiala.
Yeah.
Natoa macho yote na yani nikiingia naingia full. Kwa hiyo kama nikutana na mtu ambaye ana masiala hatuwezi kufika. Kwa hiyo nilivyoamini, nilivyofanya ile ya kwanza bado nikaamini ana kitu ndani. Lakini automatic tulivyoendelea kukaa tukazoeana, tukawa tunapiga, sometimes nampigia simu tunapiga tu story, hamna hata story yote tunapiga, lakini tunaongea tu.
Tunacheka. So automatic tumejikuta tuna ngoma tayari za kutosha. Sasa wakati huo muda watu wanafanya EP sana. EP, EP, EP. Me, I never done EP.
Okay.
Nikamwambia mimi Twizy, mimi nataka twende kabisa, let's go for the album.
Yeah.
Kwa by the time naona hapa sasa hivi watu wanasema album, album, album.
Yeah.
Mimi sasa nilishamaliza album. Labda nilikuwa nasubiria Ramadhani iishe then ningeachia ngoma. Sasa naona hata Ramadhani haijaisha bado kuna vituko vinaendelea, kumbe mimi ndo nakaa nyuma labda nasubiria nini sijui. Nikasema basi pengine this is the right timing, kwa sababu naona pia watu wengi wako ma studio, maana unajua wengi wanafanya niko studio na rekodi sasa hivi najichukua na nini, mimi sina hayo mambo. Ingawa ni important for the memory, lakini tunaishaga nyingine kwenye simu tu, lakini tulitumia muda wetu kutengeneza hii album, kujuana, kutengeneza hii album itoke kwenye ubora.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakati wanafanya hizi album zao, mimi yangu imeshaisha. So it's my right timing, labda kabla vituko vingine vijaanza mbele hapo. Najiwahi mashambulizi mawe yote mazuri yako tofauti na muziki yao, na sababu naamini pia muziki ambao unaofanya mimi sidhani kama kuna mtu anaufanya, nadhani ni wa kipekee.
Okay.
So naamini nafasi yangu iko pale, na kama it's the right timing then why are we waiting for?
Yeah.
Acha tuwape watu ladha, wamemiss huu muziki.
Awesome. Okay.
Ndio
So album inaitwa Digala, ina nyimbo 12.
kwanza Digala yenyewe kaitengeneza mchizi wangu, mwanangu anaitwa Sija Moka, at Dream Booth.
Nani? Oh, yeah.
Yes, kafanya poa sana na ni nyimbo.
Kuna ngoma hii inaitwa Digala kabisa.
Yes, na Digala ni nyimbo ilitoa mwaka jana.
Okay.
Wakati nilikuwa niko Arusha, nilipokuja na nikafanya Digala kwa Sija Moka, nikaachia, lakini ilikuwa ni audio.
Okay.
Na hii ilikuwa ni kwenye mwendelezo wa kuja kufanya album. Sema sasa si unajua kwa Sija Moka nako ni mbali pia kama kwa jamaa tu hapa. Lakini mimi napenda sehemu ambayo ina utulivu.
Comfortable.
So nilifanya Digala mwaka jana, baadaye nikaja kukutana na huyu jamaa Twizy Daddy, nikafanya sasa kiti changu. Ikawa ni ya pili, nayo niliachia, lakini hiyo nilibahatika kuishoot na Dam Next Level na ilipokewa vizuri sababu nilifanya trap.
Oh yeah.
Hamna mtu anategemea huyu jamaa anaweza akafanya trap kama unavyosema na switch.
Yeah.
So nimefanya trap ambao watu wamestuka sana
Yeah.
Sure.
na wengine wameenda mbali bana, ushajipata pita humo. Sasa mimi na muziki wangu, ila nitafanya one more kwa ajili ya washabiki ambao, kwa ajili sababu unajua kizazi cha hivi cha sasa hivi kinapenda pia hiyo muziki wa hivyo.
Yeah. Yeah.
So na mimi na uwezo wa kufanya vyote hivyo, why not?
Sure.
Kwa hiyo nimefanya pia trap nyingine kwenye album ambayo nimemshirikisha Twizy Daddy inaitwa Don't
Oh, okay.
Yeah.
Talk.
Don't talk.
Don't talk.
Alafu nimefanya ngoma na Lady Jaydee, rafiki yangu, my best friend kabisa huyo. Mama Caprinho Kabani Savinho. Huyu bwana, ambaye inaitwa Like You, bonge moja la ngoma.
Okay.
Yes, alafu nimefanya na Malkia Karin ambaye yeye alinishirikisha sasa Kitololi mwaka jana, na mimi nimemwita kwenye albamu yangu. Nashukuru ameitika wito wangu, kafanya kaimba vocal vizuri, kaimba kasauti kama kakifaranga cha kuku, namwambiaga sauti kemba mpaka zuri. Au bwana.
No, makatisha sana mzee.
Alafu yes.
Kaua sana Karen. Karen ni mnyama sana.
Yes, na hizi ngoma zote naweza kutajia, mix mastering amefanya Cheese and Brain.
Okay.
Alafu pia nina collab na Linex. Niliwahi kusikia sikia story mtaani bwana. Linex unajua ana vocal fulani hivi kama inakauka kauka kama yako hivi.
Yeah.
So na watu wakaona, nadhani nilitamani pia nifanye naye kitu, najua ingetoka tofauti, na nadhani tumefanya kitu kikubwa sana.
Ina effect. Okay.
Na hiyo nyimbo inaitwa Madeni. Na hiyo lakini ka produce Twizy I mean Tony Drizz.
Tony mnyama sana naye. Na Tony naamini ulimpata kupitia JD, sio?
Tony Drizz die. Tony nilimpata kupitia Lady Jaydee for real, kwa sababu pale
Tony yeah. Ana ngoma yake, ana production kwenye album ya JD pia.
kabisa na mimi nimo kwenye hiyo ngoma.
Yes.
Yes. Na Tony nilikutana na Lady Jaydee muda ambao tulienda kufanya hizo project hizo ambazo ameweka kwenye album.
Oh, okay. Yeah.
Na pia baadaye nilikutana naye mara nyingine tulienda kumwandikia rafiki yetu anaitwa Afro J.
Afro J, yeah.
Yeah, nilienda kumsaidia saidia pale. So niliendelea kumjua, na mimi nikimwona mtu ana kitu namng'ang'ania, hata awe mdogo awe mzee, mimi siogopi.
Ujali, unajali uwezo.
Sababu muziki, yes, uwezo ndio kila kitu.
Kweli, kweli, kweli.
So nilishakaa sana na Tony na tumefanya kama hivyo hiyo I Care ambayo ka produce Tony Drizzy, yes, ambao nilienda pia na mtu mmoja anapiga kinanda anaitwa Elisha.
Ah, Care ni Tony, sawa.
Yes, anakuwa kwenye bendi ya Lady Jaydee sana. Alafu pia ni kuna nyimbo inaitwa Inauma. It's maadhi kama ya Lagatones, kama yes, kama street reggae na
Reggaeton funny modern.
Oh.
modern, yes. Alafu kuna ngoma inaitwa Chini kwa Juu ambayo nimeshirikiana na brother wangu Mtoto wa kitaa mwenzangu, TID Top in Da.
Mnyama.
Oh, mnyama. Oh, nice.
Yes, ambao mimi na TID tumekuwa mtaa mmoja unajua. Sema yes, Kinondoni, same same mtaa huo huo kabisa.
Kinondoni. Okay.
So tunafahamiana vile, naye kani support sana kwenye hiyo bonge la ngoma ambayo tumerekodia pale kwa P-Funk Bongo Records.
Majani mwenyewe ndio co-producer.
Majani ndo kamaliza hii. Alafu kuna ngoma nyingine nimeacha nini mwanangu? Na magoma.
Yeah, ni nyingi, nyingi sawa.
Lakini ngoma kuna nyimbo inaitwa Niweke Sawa, na hizi zote zinachezeka kwenye magita.
Sawa.
Asilimia ukiacha hizi labda trap zile ambazo tumefanya labda na hii My Chick, kwa sababu hii My Chick idea yake, hii idea nilimpa G Nako idea, nilimpa demo, nikamwambia unaweza ukafanya kitu humo brother, unaweza ukafanya chorus au verse, hebu sikiliza nilichokifanya. Baadaye lakini tulivyokuja kuja naye studio, wakati mimi nilichelewa kufika, yeye alifika mapema, nilimuelekeza na nini, jamaa akawa anawasiliana naye, so nikakuta wamepanga sasa tofauti yeye na mwanangu hapo. Kwa mimi ile My Chick ilikuwa ikavunjwa, yeye ikabadilishwa sasa idea ikawa sasa bana, ile ngoma ulionipa ile demo sawa, nimesikiza ni kali, lakini mimi nadhani tukikaa hivi
Tukavunja vunja yani, tulivunja vunja. Tukikaa humu tunatisha.
Yeah.
itakuwa poa zaidi.
Okay.
Sasa kama kawaida, na maana naamini hata mimi mwenyewe ningemwambia switch sehemu nyingine naye ange switch. So what I did, na mimi nika switch, nikamwambia humo humo tunaishi naye. So kuna collab na Mandojo ambayo inaitwa Kanunua, nayo full mabanjo hiyo.
Sasa.
Hatari.
Okay.
Mimi verse ya kwanza, Dojo kakaa verse ya pili. Au vipi bana? Alafu kuna nyingine, maliza balangu, mbona unanisaidie?
Nyingine, nyingine, nyingine.
Yeah. Kuna yeah. Hapo mimi sijui tena nimetaja ngapi, mimi nataja tu.
Yeah.
Nyingi, of course kama zote.
Lakini so far tumepata picha ya uzito wa album hii ilivyo, kwa sababu pengine labda wengi wanaweza kuwa wanahisi labda Domo Kaya akachukua chukua nyimbo yake ya zamani tukaweka.
Yes. Yes. Sana.
So umesikia, uzito wa album ulivyo.
Hizi sio zile album. Yes.
Mimi nataka nikuambie, inapatikana Boomplay peke yake.
Sasa hivi kwa sasa inapatikana Boomplay na Audiomack peke yake kwa lakini nadhani baada ya siku mbili tatu, unajua ukipandisha ngoma huko kwenye hizo mitandao zingine inachukua labda siku mbili tatu kwa verified, then yes, yes.
Na Audiomack, okay. Oh yeah, kuanza kuonekana. Okay. Kwa lakini itapatikana sehemu yoyote inawezekana.
Exactly, yani in all digital platform, yani katika digital zote, kwa sababu kama nilivyosema tumechelewa kuingia, lakini tumeshafahamu jinsi ya kufanya, so ushamba wakati wa kwenda tu.
Okay. Yeah. Yeah.
Watu sawa, kikubwa ni kutusupport tu, watu support, wasichoke kutusupport, wasichoke kusubscribe kwenye channel zetu za ili zipate kukua, kwa sababu watakapo subscribe watarudisha kidogo ambacho kesho nisishindwe kupata nauli ya kwenda kwa bwana Blaza hapa kufanya kitu, sio?
Yeah. Sure. Kabisa, kabisa, kabisa.
Yes.
So kwa kusupport na kuwekea link ya album yake, utakuwa kwenye hii video utakutana na link ya ngoma zake mbili za YouTube, Care pamoja na My Chick, lakini pia album kwenye Audiomack pamoja na Boomplay.
Yes. Yes.
Nenda kasikilize, unasikia collab zilizomo humo ndani. Bila shaka kaua sana. Mimi sijasikiliza bado, lakini nitakupa feedback.
Yes, asante.
Naamini na kuamini, sina shida.
Na nahitaji hizo comments, nahitaji hizo likes, nahitaji zote hizo kwa sababu zitanisaidia kunijenga zaidi.
Sawa sawa.
Kama unavyosema, ni kama nikutana na rafiki yangu mmoja akaniambia, "Se, wewe ni new Domo."
Au sio?
Aliniambia wewe ni young Domo.
Young Domo.
Kwa sababu nikikucheki na kuona kama bwa mdogo tu bado. So tuna switch kama kawaida, tunatoka kwenye pale kwenye old Domo tunakuja kwenye new Domo sasa.
New Domo.
So I'm expecting a lot of comments kwa sababu zitanijenga zaidi kuendelea kufanya vizuri.
Yeah. Umesema kwamba umechelewa, wakongwe wengi mmechelewa kwenye haya maisha ya digital na nini.
Wengi. Yes.
So far una catch up vipi?
Ndo kama hivi.
Yeah.
Kujua kwamba kumbe mziki sasa hivi unaweza ukauza kwenye mitandao hivi. Kumbe kwa sababu zamani hayakuwepo hayo mambo.
Kabisa, kabisa.
Na nimejifunza kitu kingine kwamba lazima uinvest ili iwezekane.
Yeah.
Bila investment, kwa sababu ni biashara kubwa na
Kwa mfano kwenye My Chick video kafanya Anskana ile.
yes, maana yake na pesa ni bonge moja la pesa ambalo hilo pesa ningekuwa na matatizo yangu nikiyafikiria naweza nikasema sasa hii hela mimi siipeleki huku wala nini, acha hiyo nyimbo tupige tu video na yule mwana pale kitaa, hata isipofika kwani nini tutatoa nyingine.
Bonge moja la video. Kabisa kabisa. Sasa umemaliza kabisa.
Lakini tumejaribu lazima uinvest ili iwe iende iwe serious, sio maanake unapotia hela unategemea pesa pia, unategemea faida, hata kama ni biashara ni kuna faida na hasara.
Yeah. Kabisa. Yeah.
So ndo maana ilibidi tukaze msuli, tuingie chimbo kweli, tuandike vizuri sana kuleta utofauti. Kwa nini usikilize album ya Digala na hizi zingine, utofauti wake ni nini? Naamini ndio maana tumetumia muda wetu, tumeinvest muda, tumeinvest pesa, tumeinvest kila kitu.
Tunaamini itafanya poa sana na watu wakitusupport, watu tushike mkono tu.
Yeah.
Kiukweli hatuna timu, lakini wao wote hadi timu hizo zingine wasichoke kusupport mziki mzuri, yani wasiogope kusupport mziki mzuri, labda wakahisi itakuwaje.
Yeah. Kabisa.
Hapana, yani wasupport kitu kizuri.
Yeah.
Kizuri kinajiuza, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Yes, yeah. I swear I care, no more tears, I'm right here. Ooh, staki kuwa sehemu ya tatizo. Instead I wanna be part of solution. This I'm trying to be. No more tears, I'm right here. Ooh, staki kuwa sehemu ya tatizo. Instead I wanna be part of solution. This one. Na hapa kwamba sitakuumiza tena, hapa kenani sitakuchoka mapema. Sia kwenye akili yangu zinapenya, megundua kweli wendo chanda chema. Sikujaze za sumu nazotema, maisha magumu bongo sio kama Denmark. Yalopita si ndwele simkumbuki yule way back. Say one more time. Na hapa kwamba sitakuumiza tena, na hapa kenani sitakuchoka mapema. Sia kwenye akili yangu zinapenya, megundua kweli wendo chanda chema. Sikujaze za sumu nazotema, maisha magumu bongo sio kama Denmark. Yalopita si ndwele simkumbuki yule way back. Say I swear I care, no more tears, I'm right here. Ooh, staki kuwa sehemu ya tatizo. Instead I wanna be part of solution. This I'm trying to be. No more tears, I'm right here. Ooh, staki kuwa sehemu ya tatizo. Instead I wanna be part of solution. This I'm trying to be. I say I swear I care, no more tears, I'm right here. Ooh, staki kuwa sehemu ya tatizo. Hooray! Instead I wanna be part of solution. This one trying to be.